Hii ni Madina Online TV Mwanza. Subscribe kuonesha upendo.
Siku ambayo katika mapokezi sahihi kabisa, ikiwa mwanadamu atapata bakhti ya kufa ndani ya siku hii ya Jumaa, basi ndani ya usiku huu wa Jumaa hatupata adhabu ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu ya ubora na fadhila kubwa za ndani ya siku ya Jumaa. Kama haitoshi, ndani ya siku hiyo hiyo ya Jumaa inapatikana ibada tukufu ya swala ya Jumaa. Ndugu zangu Waislamu, kwa kitendo cha kuipata swala hii tuseme alhamdulillahi rabbil alamina, kwa sababu ni tunu na nishani kubwa ambayo Allah tabaraka wa taala ametutunuku sisi wachache miongoni mwa watu wengi. Kitendo cha kuipata hii ibada, mshukuru sana Allah tabaraka wa taala, kwa sababu unakwenda kupata malipo yaliyokuwa makubwa yasiyo na mfano, malipo ambayo ikiwa mtu atapewa malipo hayo kwa kuonyeshwa, basi malipo hayo ni mazito na ni makubwa mno. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuruni sana Allah tabaraka wa taala, kwa sababu yeye Allah tabaraka wa taala ametupendelea katika mengi ambayo laiti kama angeweka mfumo kwa kwamba kila mmoja ili apitie hatua hizo na njia hizo alizoziweka lazima aweke mfumo wa renti, mfumo wa kulipia, ingiwa mtihani sana. Ndugu zangu Waislamu, hakuna ambaye katika waja wa Allah angeweza kusurvive, hayupo. Hata angiwa tajiri kiasi gani, lazima angefika pahala tu angefeli. Kipo kisa maarufu sana cha bwana mmoja, yeye alitamani sana kufanya na yeye awe ni mgawaji wa riziki, baada ya kuona Allah tabaraka wa taala anasifiwa sana kwamba Allah ni razaku, Allah anaruzuku, basi akawa hapendi kusikia anayesifiwa ni mtu mwingine. Kila zinasema alikuwa ni mfalme. Anavyoona mwenzake, anavyoona Allah anasifiwa sana, basi akawa hataki, anaona hapana, kwa nini huyu anasifiwa sana na mimi nataka niipate hiyo sifa ya nini, ya kuwa na ruzuku sana. Kwa hivyo na mimi nitaanza mfumo wa kuwapa watu vyakula na riziki zao, lakini kama haitoshi, mpaka wanyama nao watakuwa wanapata riziki zao, wale wa nchi kavu na baharini wote watakuwa wanapata nini? Riziki zao kupitia nini? Mimi, ili mnipe hadhi na sifa ya kuwa na mimi ni razaku. Akaanza mfumo wa kuanza kutoa hicho alichokiita riziki. Ndugu zangu Waislamu, kila zinasema akatangulia kusema kwamba niwape viumbe ambavyo vinaishi ndani ya maji, yani baharini, kwa sababu viumbe ambavyo vinapatikana ndani ya bahari ni vingi kulikoni vile vinavyopatikana nchi kavu. Nchi kavu, basi nianze vile vya baharini alafu nitakuja nchi kavu. Akaja akaanza mfumo wa kuanza kutoa riziki kwa viumbe vya wapi? Vya baharini. Wakati huo ndugu zangu Waislamu, akaitisha vile viumbe vyote vinavyopatikana ndani ya nini? Ndani ya bahari. Ndugu zangu Waislamu, ameandaa vyakula vingi sana, akisema kwamba vitatoshana kuwalisha viumbe wote wa wapi? Wa ndani ya bahari. Kwa bahati mbaya sana, wakati anatoa kile chakula chake, alipanda tu mnyama mmoja ndani ya bahari, akala chakula chote akamaliza. Wakati alitegemea kile chakula kitaliwa na nini? Na wanyama wote na samaki, wadudu wote wanaoishi ndani ya nini? Ya bahari. Sasa kala kiumbe mmoja, hawa wengine wanakula nini? Kitendo tu Cha kufanya hivyo, akaona amefeli sehemu kubwa, akairudisha hii sifa kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Akasema basi mwenye sifa ya kusifiwa kwa Razaku si mwingine, ni huyo huyo peke yake Allah tabaraka wa taala. Ndiyo maana anasema ni lazima tukumbuke kumshukuru sana Allah tabaraka wa taala, kwa sababu neema zake ni nini? Ni kubwa na ni nyingi kwetu. Laiti kama ataweka mifumo ya sisi tulipie, itakuwa ni mtihani, hakuna atakayeweza kuishi ndani ya dunia hii. Ndugu zangu Waislamu, ama leo tutatizama katika mada ambayo inayohusiana na swala la mughalabatu nafsi wa adawatu shayatin. Ndugu zangu Waislamu, kama kuna pahala pakubwa tunashindwa kuendelea, tunashindwa kupiga hatua, ni sehemu ya utiifu wetu sisi wanadamu kuonyesha mbele ya Allah tabaraka wa taala. Tumekuwa watu ambao utiifu wetu ni mdogo, heshima yetu kwa Allah ni ndogo. Maana yake tunafeli sehemu kubwa sana katika swala zima la utiifu. Sasa nini sababu? Nini kinapelekea tunakuwa hivi? Kwa sababu ya mughalabatu nafsi. Ndani yangu ama ndani yako wewe kuna kitu kinaitwa jihadu. Ili uweze kuwa mtiifu mbele ya Allah tabaraka wa taala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lazima kwanza ufungue kurasa ya kupigana wewe na nafsi yako. Kwa nini? Kwa sababu nafsi yako haiwezi kukuamrisha wewe swala la utiifu kwa Allah tabaraka wa taala wala kumsikiliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu Allah anakuagiza ufanye kheri na nafsi haitaki wewe ufanye kheri. Mtume anakuamrisha ufanye mema wakati nafsi yako haitaki kufanya mema. Ili uweze kuwa mtiifu lazima ufanye muhalaba, ufanye ile kupigana wewe na nafsi yako. Na ndiyo maana ipo hadithi ya masahaba radhiyallahu anhum, wakati walikuwa wakitoka jihadi, wametoka kupigana vita dhidi ya makafiri, walikuwa wanasema, wakiongea wanasema kharajna min jihadil asghar ila jihadil akbar. Wanasema tumetoka kupigana jihadi ndogo, ile jihadi ambao walikuwa wakikata na mapanga, choma na mikuki, mishare, wanauana, nafsi zinatoka, wanasema ni jihadul asghar, jihadi ndogo. Halafu wakija huku kwenda kupambana na nafsi zao wanasema jihadul akbar. Yote kwa yote ni kwa sababu waliyenukuu maneno ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaliyosema nini? Kwamba jihadi kubwa imekwisha, jihadi ya mapanga imekwisha, jihadi ya kupigana na makafiri imekwisha, bali jihadi iliyobakia ni kati ya mtu na nafsi yake. Basi wakawa wanatoka kule wanasema kharajna min jihadi al-asghar ila jihadi al-akbar, tunakwenda kupigana jihadi ndogo baada ya kutoka kupigana jihadi, tunakwenda kupigana jihadi kubwa baada ya kurudi kupigana jihadi ndogo. Waona hawa walielewa sana maneno ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lakini kama haitoshi nafsi zao walizishinda. Ndio huu mughalaba tunaozungumzia sisi. Kwa bahati mbaya sana mughalaba unatushinda, hatuwezi kupigana na nafsi zetu, na hata kama tukipigana tunashindwa. Hata kama tukisema tupigane na hizo nafsi, kwanza mapema hasa tunashindwa, kwa sababu hatuyatilii maanani yale ambayo ni njia tulizopewa, mbinu ambazo tumepewa ili kuishinda hii nafsi na kumshinda sheitani laanatullahi alayhi. Tunapewa njia, tunapewa kodi za kumshinda sheitani na kuishinda nafsi, lakini hatufuati hizo kanuni. Yako maneno ambayo yamesemwa na baadhi ya wanazuoni, anasema yambaghi lilaqili an yaqma'a shahwata an-nafsi biljui idha jaa qahra liaduwi llahi ta'ala. Anasema kwa mtu yoyote mwenye ibra ya mazingatio, ili aweze kumshinda sheitani laanatullahi alaihi, Ambaye yeye ni sababu kubwa ya kuifanya nafsi yake isiwe na utiifu mbele ya Allah, ili amshinde na amshinde shetani na aishinde nafsi yake, basi ajilazimishe kushinda njaa, ajilazimishe kujinyima chakula, ajilazimishe kujinyima maji, vinywaji, almuradi aweze kumshinda nani? Sheitani lanatullahi alayhi. Qahara liaduwillah. Kumbe kufanya hivyo humshinda nani? Ni sababu na ni njia ya kumshinda sheitani lanatullahi alayhi. Maana yake kuweka nia na kufunga saumu ni sababu ya kumshinda sheitani. Maana yake sisi sasa tukiambiana kufunga, kila mtu ana sababu zake, na insha Allah mbele yetu tunao mwezi wa Ramadhani unafika. Si ajabu ukamwona Muislamu anatoka eneo moja anaenda eneo jingine kule ambako hafahamiki, anakula huko, halafu anarudi anasema nimefunga. Sio ajabu, na wala sio ajabu Muislamu kutafuta hata kitambulisho cha daktari cha uongo, daktari niandikie na asas, siruhusi kufanyaje? Shehe, mbona ufungi? Shehe, niko hoi. Si unaona hata cheti cha daktari hapa. Yaani siruhusi kufunga, maana nikishinda hata masaa haya manne bila kula mnanizika. Anatengeneza nini? Yote kwa yote, nafsi yake tayari imeshafanyije? Imemshinda. Hawezi kuishinda nafsi hii. Sasa kwa yule mwenye akili timamu, akili ya kufight, kupambana, kutaka kumshinda laanatullahi huyu pamoja na nafsi yake, lazima awe anajitahidi kujilazimisha kujinyima chakula chake, hata kama uwezo wa kula chakula mara mbili mara tatu kwa siku anao, ajinyime tu kwa ajili ya Allah, kwamba sili chakula changu hiki, hii chai yangu nzuri, chapati hizi ambazo zimetengenezwa kwa uzuri, au na ngano mfuko mzima umejaa ndani, naacha kwa sababu ya Allah, naacha kula, naacha kunywa kwa sababu ya Allah tabaraka wa taala. Utaona namna gani nafsi yako itajenga utiifu kwa Allah tabaraka wa taala, utamshinda laanatullahi alayhi. Hata nafsi yako ukiamrisha jambo itaacha, ukiambia fanya itafanya. Lakini nafsi zetu tunashindwa kuzitawala kwa sababu tumeshafungua milango ya nafsi zetu zitutawale. Ndiyo anasema moja kati ya wanazuoni, man istawalat alaihi nafsu swara asira fi hubbi shahawatiha, kwamba mtu ambaye ataifanya nafsi yake, atakubali nafsi yake iwe ndiye mfalme wake, imtawale, basi yeye atakuwa ni mateka ambaye anafuata kila linalohitajika na nafsi yake. Sasa mimi na wewe tujiulize, sisi sio mateka wa nafsi zetu? Hivi nafsi yako ikihitajia jambo fulani, huwa una uwezo wa kuikatalia? Huwa unaweza kusema nafsi hili hapana, mimi hili sitaki? Huwa unaweza? Inawezekana huwa unajitahidi, unasema mimi hamna, sifanyi, sifanyi, sifanyi. Baada ya muda unajikuta umekwenda na umefanya lile jambo. Unaanza baadaye unaanza kujijudisha, unajutajuta kwamba ningejua nisingefanya hili, lakini tayari umeshafanyaje? Umeshafanya. Lakini pia hata hii tunasema sabilu nadami, hiyo njia ya majuto huwa ni nini? Huwa ni kizingishio cha sheitani, ama huwa ni firaru shayatin. Yani baada ya kuwa sheitani amekudanganya umefanya, baadaye amekimbia, ameondoka, amekuacha, unaanza kukumbuka, unarudi kwenye akili yako sasa, ndio unasema hivi, mbona nimefanya hivi? Kumbe mwanzo sheitani alikuwa anafanya kazi ya kushawishi na nafsi yako inachochea lile jambo, unajikuta mpaka unafanya. We uko mmoja. Hivi viumbe ni nafsi pamoja na sheitani vinafanya kazi ya kukushawishi wewe. Sasa ili uwe makini, ili uwe na uwezo, lazima uandae na wewe mapambano mazito. Ndiyo maana Mtume alisema jihadi kubwa, jihadi ngumu, aljihadu nafsi. Wapenzi watukufu wa Islamu, tuliohudhuria ibada hii ya Jumaa, ibada muhimu kubwa ambayo imepewa ni sayyidu hii siku ya Jumaa, sayyidul ayyam, na ndani yake ikapatikana ibada kubwa. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kutujalia kuja kushiriki na kutekeleza ibada ya Allah tabaraka wa taala, lakini kama kuitikia wito ambao tumeusikia tukaja kuitikia ule wito tulioitwa Kwamba tuje kutekeleza ibada kama alivyosema Allah kwamba ikiwa mmoja wetu atasikia munadi akinadi kwamba watu mwende mkatekeleza ibada, anasema fas'au ila dhikrillah wadharu lbai' dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Unaona, tumeweza kuacha harakati zetu za kimaisha, tumeacha kazi zetu, biashara zetu, familia zetu, tukasema twende tukatekeleze amri, twende tukaitikie wito wa Allah tabaraka wa taala. Jambo hili si dogo, jambo hili ni kubwa, jambo hili ni zito, na kila mmoja amshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kuwa ameweza kuitikia wito wa kuja kutekeleza ibada ya Allah tabaraka wa taala. Lakini tunarudi pale pale, isiwe ni sehemu ya kujinadi na kujiona kuwa wewe uliyekuja kutekeleza ibada ndiyo mjanja sana. Huwa napenda kusema haya maneno, bali inawezekana ikawa ni sehemu ya kutengeneza kesi yako ikawa kubwa mno. Yawezekana wewe umekuja kutekeleza ibada, nyuma umewaacha watu, iko familia yako nyuma huko, wala wakati hata unakuja kuswali hukuambia jamani, leo Jumaa, kama we mama swali ya dhuhuri yako hapo, au nawe kashiriki na wewe ibada ya Jumaa, nenda. Wanangu tuongozane twende tukaswali. Haukufanya hivyo, umekuja tu mwenyewe ukashika udhu wako, ukaoga, nguo yako, ukaja zako hapa, hukukumbuka. Sasa inawezekana hii ibada uliokuja kuswali hapa, siku ambayo unadhani ingekusaidia ikawa ndiyo siku ambayo maswali ndio yanakuwa mengi. Kwa hiyo katika utekelezaji wetu wa ibada, ndugu zangu Waislamu, tuwe ni makini sana, na ndiyo maana hata Allah tabaraka wa taala amewahimiza watu waweze kuziokoa nafsi zao na nafsi za ahali zao. Allah amesema hivyo, qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nyinyi wenyewe, jiokoeni nyinyi wenyewe na nafsi za ahali zenu. Kama ni mkeo, muokoe na moto wa Allah. Kama ni mwanao, muokoe na moto wa Allah. Kama ni watu ambao ni iyali wako kwako, wanaishi kwako, wako chini ya nafaka yako, waokoe na moto wa Allah tabaraka wa taala. Unawaokoa vipi hawa watu? Ndiyo pale ambapo unatakiwa kusimamia sheria za Allah. Mwanamke haswali, muhimize aswali. Watoto hawaswali, wahimize waswali, wafundishe swala. Na hili ni tatizo kubwa lingine ambalo familia zetu tumezitelekeza, hatuwafundishi. Yani ile tafsiri ya kusema arrijalu qawwamuna ala nisai, si tunapeleka kwenye mabafu. Yani mwanamke akifanya sikiza, mimi ndio kichwa cha familia, nimesema basi. Ni hapo tu. Yani kwenye masuala ya maamuzi, wewe ndio unataka wewe uwe ni kichwa. Mwanamke akitia waza, nishasema mimi ndio baba, mimi ndio kila kitu, nimemaliza. Arrijalu qawwamuna ala nisa, unapiga hashtag hapo kwamba mimi ndo arrijalu na nimemaliza, nimesema, hakuna tena hapa masuala ya kuanza kujadiliana, nimepitisha hiyo peke yako. Lakini katika masuala ya kuwasimamia wamjue Allah, kuwasimamia wamjue Mtume, kuwasimamia wajue ibada zao, swala zao wanaziendeshaje, hilo haumo, haumo kabisa. Sasa hii ni kesi, inawezekana wewe ni rijalu qawamuna ala nisai, halafu siku hiyo ikawa wewe ndio awalu man yudkhala fi nar, ukawa ndio wa kwanza kuingizwa motoni. Yani hawa sasa hali yako wakawa ndio wanakufuata nyuma. Baba, wewe ndio kichwa cha familia, umetuponza, haya twende tu tukaungue, lakini wewe ndio umetuponza, wewe ndio unakuwa sasa kichwa cha behewa hapa, wewe ndio injini unaongoza familia yako kwenda motoni. Ili tuepukane na haya, ndugu zangu Waislamu, lazima tujilazimishe sisi wenyewe na ahali zetu kuwa jinsi gani ya kuweza kutekeleza ibada ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu Waislamu, kama tulivyoona hapa awali, tunahimizana na kueleweshana namna gani tutaweza kufanya kuzishinda nafsi zetu, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, inna nafsa la amaratu bisui, hakika ya nafsi inamwamuru mtu kufanya mambo ya hovyo, mambo machafu. Ni mara chache sana kuikuta nafsi ya mtu inakuamrisha ufanye mambo ya kheri, mara chache sana. Sasa lazima uitengeneze nafsi ili ipende kheri, Nafsi ili ipende mazuri haitokei tu temporary hivi ikatokea, unatengeneza. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tuzitengeneze nafsi zetu ili tuweze kumshinda sheitani, na njia ambayo tumeiona hapa kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, inna shaitana yajri min ibni adama majri dami, hakika sheitani anao uwezo wa kupenya na kuingiza ndani na kuingia ndani ya mwili wa mwanadamu, akapita katika mishipa yote ya fahamu, mishipa ya damu, kokote anakokutaka yeye akapenyeza akaingia. Anakwenda hivyo, damu inavyotembea na yeye ndivyo anavyoweza kutembea na kupenya ndani ya mwili wa mtu. Shetani anaweza kufanya hivyo, na hizo ndio njia zake anazopitia. Sasa anasema Bwana Mtume, njia ya kumshinda, fadhayiqu majarihi, basi jitahidini kufanyaje? Kuziba hizo njia, biljui, kwa kujipa adhabu ya njaa na kiu. Fadhayiqu majarihi biljui wala atashi, jitahidini sasa ili mumshinde huyu sheitani, zibeni hizo njia. Kwa nini? Zibeni njia hizo anazozitumia kwa kujishindisha njaa. Yani pendeni kufanya swaumu, jinyimeni chakula chenu, jinyimeni maji yenu, almuradi muweze kumshinda aduwillah ambaye ni nani? Ni shaitani lanatullahi alaihi. Anasema hakika mtu ambaye anajishindisha njaa kwa nia ambayo Allah tabaraka wa taala kwamba amlipe, anasema Bwana Mtume Muhammad salama, inna aqraba an-nasi ila Allah taala yawm al-qiyama man tala ju'ahu wa atshahu, hakika mtu mwenye nafasi nzuri mbele ya Allah tabaraka wa taala siku ya Kiyama ni yule ambaye maisha yake mengi katika umri wake mwingi, ule umri wake aliouishi, eneo kubwa ambalo limekuwa limechukua nafasi kubwa ni eneo la kujishindisha njaa lakini na kiu. Yaani muda ambao amekula mchana ni mchache kuliko ni muda ambao ameshinda bila kula wala kunywa kinywaji cha aina yoyote kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah tabaraka wa taala. Huyu mtu wa namna hii anayo malipo makubwa mbele ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala.
Hii ni Madina Online TV Mwanza. Subscribe, kuonesha upendo.